Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu ya maisha ya watakatifu, ambapo leo kwa nafasi ya pekee kabisa, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake alimaarufu kama mashahidi wa Uganda, na ninayekualika ni mimi Frateri Deogratius Mathias Maswanya wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ninayesoma masomo ya falsafa katika seminari ya Familia Takatifu kwenda Kulima Kahama. Hivyo karibuni. Wapendwa katika Kristo, wamisionari wa Afrika walifika nchini Uganda na kuanza kuinjilisha mwaka 1878 na Waganda wa kwanza walibatizwa 1879, ambapo baadhi yao kabla ya kuwa Wakristo walikuwa Protestanti walioongoka kutoka dini ya Kiislamu. Wafia dini hawa walikuwa 22 na waliuawa chini ya uongozi wa Mfalme Mwanga. Mfalme Mwanga alipokuwa kijana alipendelea sana kusikia mafundisho ya Injili na kuanza kuyaacha mambo yote ya kipagani, na akawashauri watu wake wote waende kwa mapadri kufundishwa dini ya Kikristo. Alichagua Wakristo wengi na akawapa kazi bora zilizokuwa chini ya uwezo wake. Wajumbe na raia wapagani walipoona kuwa mfalme wao alikataa mambo ya kipagani, walipatana kwa faragha ili wamuue. Lakini siri yao ikajulikana kwa Wakristo waliokuwa watumishi wa Mfalme Mwanga. Mfalme Mwanga aliwaita Katikiro aliyekuwa waziri mkuu na wengine waliofanya shauri la kumuua, lakini walipotubu kosa lao aliwasamehe. Toka siku hiyo Katikiro na wenzake walikula njama ya kuwaua Wakristo, na ndipo kila siku walikwenda kwa Mfalme Mwanga kuwashtaki Wakristo kwa uongo. Kisha Mfalme Mwanga alianza kudanganyika na mali na furaha za dunia. Aliwashurutisha baadhi ya Wakristo wafanye naye mambo machafu, lakini kwa ujasiri walikataa kutenda hayo. Na hapo Mfalme Mwanga alighadhabika na ndipo alipoanza kuwaua. Mauaji yalianza mwaka 1886 ambapo Joseph Mukasa, mkuu wa machifu, na Marumba, mkuu wa wilaya ya machifu, walikuwa wa kwanza kufa shahidi. Lakini Matias Mulumba alikuwa kiongozi wa wazee wa shauri. Yeye aliuawa kwa kukatwa mikono, miguu na nyama sehemu ya mgongo na kifuani mnamo tarehe 28 mwezi Mei mwaka 1886. Karoli Lwanga ndiye aliyewatia moyo waliobaki, wakapata ujasiri wa kufa shahidi, na umri wao ulikuwa kati ya miaka 13 na 30, na wengi wao waliuawa kwa kuchomwa moto na wengine walikufa kwa upanga na kuchomwa mikuki. Karoli Lwanga yeye alikuwa kijana jasiri na mfalme alimpenda kwa sababu alimwona alikuwa ni mzuri, jasiri na mwenye tabia njema.
alimweka kuwa kiongozi wa vijana. Karoli Lwanga aliwatangulia vijana wengine kusikiliza mafundisho ya mapadri na vijana hao walimfuata na wakabatizwa. Mfalme Mwanga aliposhikwa na tamaa mbaya za mwili, alitaka kuwashawishi wale vijana kumridhia katika tamaa zake chafu, na ndipo Karoli Lwanga aliwasaidia vijana kujificha ili wapate kukaa na moyo safi. Aliwasaidia pia walipokamatwa na hata baadhi yao aliwabatiza walipokuwa gerezani. Kwa amri ya Mfalme Mwanga, Karoli aliwakusanya vijana wote, na ndipo Mfalme Mwanga aliwaambia kuwa wale ambao hawataki kusali na kufuata dini ya Kikristo wakae karibu naye, na wale wanaotaka kusali na kufuata dini ya Kikristo wakae mbali naye karibu na ukuta. Ndipo Karoli Lwanga na kundi la Wakristo wote pamoja walienda kukaa ukutani na waliungama kwa neno moja kwamba wao ni Wakristo na tena hawataki kukana imani yao. Kundi hilo lilikuwa na vijana 14 likiongozwa na Karoli Lwanga. Katika safari ya kuelekea Kilimani na Mugongo, kila mmoja alijitayarishia kuni zake mwenyewe akiwa na matumaini ya kuwa ni kitambo kidogo tu ataungana na Bwana Yesu mbinguni. Ilikuwa ni desturi kuwachoma wahalifu kuanzia miguuni kuelekea kichwani ili kuwapatia maumivu makali. Ndiyo maana mashahidi walifungwa ndani ya matita na kisha kuwakoka moto kuanzia miguuni mnamo tarehe 3 mwezi Juni mwaka 1886 wakafa mashahidi. Watu wote walioshuhudia tukio hilo wanasimulia kuwa wakati wote wa mateso mashahidi walikuwa wakisali na kuomba na kuliitia jina la Yesu kabla ya kukata roho. Wengine walioungama imani wakati wa madhulumu hayo ni Yosefu Mukasa, Andrea Kangwa, Dionisi Sebugwao, Gonzaga Gonza, Ponsiano Gondwe, Luka Banabakintu na Yohane Maria Muzei, ambaye ndiyo alikuwa mfiadini wa mwisho katika madhulumu hayo. Mungu aliwapa uzima wa milele mbinguni wafiadini hawa na aliwadhibu wauaji wao, kwani Mfalme Mwanga alipokuwa akienda vitani alikamatwa na Waingereza, akafukuzwa katika nchi yake, akafa kwa hasira na uchungu. Vilevile Katikiro alikufa katika vita, alipigwa risasi nyumbani kwake na mwili wake uliliwa na mbwa. Mukajanga, kiongozi wa wauaji, alikufa vibaya sana kwa vidonda vya tumbo. Senkole yeye aliliwa na mamba katika ziwa Victoria. Na hapa ndipo maandiko yanatimia, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 52. Vilevile Injili ya Luka sura ya 6 aya 38, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Mashahidi hawa 22 walitangazwa wenye heri tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1920 na tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 1964 wakatangazwa na Papa Paulo wa sita mjini Roma kuwa watakatifu. Basi ndugu zangu, tunajifunza nini kutoka kwa mashahidi hawa? Mwenyezi Mungu amewachagua wafiadini hawa wa umri mbalimbali, akiwa na lengo la kutufundisha na kutukumbusha kuwa anataka watu wote tumjue, tumpende na tumtumikie kwa moyo wote, huku tukiongozwa kabisa na fadhila zake, ndiyo imani, matumaini na mapendo. Lakini lililokuu miongoni mwa haya matatu ni upendo. Haya tunapata kutoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 13 aya ya 13. Hakika mashuhuda hawa wa imani wamefungua ukurasa mpya wa maisha na utume wa kanisa nchini Uganda, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Ndiyo kusema damu ya mashahidi ndiyo mbegu ya Ukristo mpya. Asante kwa kuungana nami katika kufuatilia maisha haya ya watakatifu, lakini pia nazidi kukusisitiza, endelea kufuatilia chaneli yetu ya maisha ya watakatifu ili endelee kusikiliza masimulizi mbalimbali ya maisha ya watakatifu, lakini pia na kufanya tafakari juu ya maisha ya watakatifu, nawe pia uweze kuinjilisha kupitia maisha haya ya watakatifu. Asanteni na watakieni tafakari njema, na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.